Nishajua shida yenu, nishajua shida yenu. Mmesumbuliwa na maisha, kila pesa mtoshika ishikiki.
Hussein. Halo. Vipi rafiki yangu? Uko wapi? Nakuomba uje nyumbani hapa mara moja. Ndiyo, sasa hivi. Sawa, haina shida. Jitahidi wahi ndugu yangu. Sawa. Sawa.
Kaka, hodi.
Karibu.
Asante. Kaka, nauza maandazi.
Asante dada.
Kaka, niungishe hata 1000.
Siku nyingine.
Basi muulize yule mwenzako kama wewe hauli.
Ametoka, yupo ametoka ameenda kwa mtu.
Ah, sawa.
Karibu.
Asante.
Oya. Oya Ima. Vipi shehe wangu?
Safi ndugu yangu.
Da, naona umejichimbia mchana kweupe.
Ni kweli ndugu yangu, kwa hiyo kupumzika kidogo mno.
Ah, fresh uonekani mtaani.
Ni kweli harakati tu za kimaisha ndugu yangu, si unajua.
Ah, fresh lakini.
Fresh.
Mpaka una wasiwasi hivi sikuelewi.
Mwenzako na matatizo.
Una matatizo?
Eh.
Una matatizo gani?
Humu ndani maiti.
Una maiti?
Ndio.
Ah, hebu tuione.
Ha?
Umeua?
Hapana, sijaua.
Wewe si rafiki yako?
Ndio.
Umemuua rafiki yako?
Hapana. Ah. Sijamuua ndugu yangu, matatizo tu.
Matatizo gani shehe wangu?
Nitakwambia ilivyokuwa.
Hamna mawe humu.
Huu mawe hakuna mama. Mbona unakuwa na roho kama Herode?
Hamna mawe mkubwa.
Wewe mawe ya nini?
Unaona mwenyewe kopo safi kabisa hizi.
Tupimie. Tupimie sisi tuondoke.
Haya, sogeni.
Kilo 10 bi mkubwa.
Hamna uchafu mo.
Hamna uchafu. Si unaona kopo zenyewe zimekolea kabisa hizi mkubwa.
Haya, pima. Kilo ngapi?
15. 15 bi mkubwa, si unaona 15 hiyo.
Tuone. Haya, weka chini. Sasa humu vipi humu?
Humu hamna mawe mama, unafikiri sisi wauni? Sisi sio wauni. Mbona nataka kuwa kama na roho ya Kirode mama?
Haya, subiri niwape.
Mama hamna mawe, wewe mwenyewe si unaona kopo zilivyo nyeupe hizi.
Haya.
Alafu hata kama mawe yakiwepo tutafidia hata kesho.
Haina shida.
Eh.
Mimi si tuondoke.
Haya, subiri niwapeni hela yenu.
Aleta nikusaidie basi. Mbona unatupa muhogo rafiki yangu?
Aleni. Ina maana maisha haya tunayoishi unafurahia? Maisha ya kuwa tunakula miogo kila siku na maji ya kandolo ya 100. Unafikiri mimi sitamani kunywa soda kama wengine? Mimi sitamani kula pilau na kuku kama wengine? Sisi watu wa kutembea dampo kila siku tunakota makopo. Hivi nikuulize kitu kimoja. Wewe mara mwisho kula pilau ilikuwa ni lini?
Kiukweli sikumbuki Imani. Sikumbuki kabisa, ila hapo katikati nakumbuka nilikula pilau bubu kwa mama mmoja hivi.
Sasa ni maisha gani hayo tunaishi?
Vipi babe, mbona hivyo?
Kwenye kichwa changu nawaza vitu vingi sana.
Kama nini labda?
Habari.
Salama vipi?
Safi bwana. Shem za saizi. Safi.
Fresh, wewe vipi? Mbona furaha?
Kawaida tu ndugu yangu. Samani bwana, nakuomba mara moja bro. Kuna issue moja nataka tuongee.
Au sio?
Yeah.
Sawa.
Samani shemu eh? Eh, samani sana. Bwana aje mwana?
Ah, fresh.
Kama kaa.
Kama kawaida.
Naona upo na shemeji hao eh.
Eh, mwanangu si unajua.
Sasa sikia. Kuna issue mwanangu nataka nikwambie. Wakati mimi naondoka hapa nimeenda kufuata makopo kule. Kuna mwamba nimekutana naye. Amenipa issue moja.
Shukrani.
Kule Kimbiji kule kuna mganga. Na huyo mganga ni hatari sana.
Watu unawaona wanaendesha magari yao. Watu wengi sana amewatoa huyo mganga.
Mwanangu unazingua. Umeona sehemu hiyo ndio kupatia pesa au si?
Usanii ni mtu gani ambao uelewi ndugu yangu? Kwa maisha unafurahia ndugu yangu. Tunaenda kwenda. Ni kweli haujawahi kwenda, lakini kwa jambo hili inabidi twende.
Nani kaambia mkae? Nani kaambia mkae? Nyanyukeni! Hakuna mganga kama mimi. Hakuna mganga kama Zumba Greda. Eneo lote hili mizimu ya mababu ili nikabidhi ile eneo. Hakikisha kwa umekuja hapa, unatakiwa uondoke na kitu. Naomba mkae. Nifuatisheni hayo maneno. Nikiwaambia kitu mujibu kwa sauti.
Sawa mkuu.
Nikisema wewe mnasema haujui. Sawa?
Sawa mkuu.
Wewe.
Haujui.
Mara kwanza, mara pili, wewe.
Haujui.
Mmefika. Mmefika. Nishajua shida yenu. Nishajua shida yenu. Mmesumbuliwa na maisha. Kila pesa mtoshika ishikiki. Kila pesa mtoshika haishikiki.
Sawa mkuu.
Kila kazi mtofanya kazi haifanyiki.
Ni kweli mkuu.
Sasa hapa mmefika, mtazipata pesa nyingi na nyingi, kwa sababu mmefika kwenye suluhisho la matatizo. Sikia niwaambie, mizimu imesema ili nyie mfanikiwe, mshike pesa, mnatakiwa mpewe masharti, na hilo sharti mtakiwa mlifuate.
Sawa mkuu. Sawa mkuu.
Mkitoa miguu hapa, mkitoka hapa, kitu chochote mtachokikuta njiani, kitu chochote mtachokikuta njiani, iwe mtu iwe kitu, mnatakiwa mkibebe. Sawa?
Sawa mkuu.
Mkibebe mkilete wapi? Hapa. Sawa?
Sawa mkuu.
Wezambe.
Haujui.
Wezambe.
Haujui.
Shika hapa dawa. Shika hapo dawa. Hiyo dawa ndio itaenda kukutia nguvu, kukufanya kuwa jasiri. Usiogope.
Sawa mkuu. Nisiogope.
Ondokeni! Ondokeni! Mbona mnanishtua?
Tunarudi mganga.
Wapumbavu nini? Makosea masharti.
Tusaidie mganga.
Mmevuja masharti. Mmevuja masharti.
Tusaidie mganga, tusaidie.
Mnakosea kirahisi sana. Nawapatia sharti la pili. Endapo mkifeli mtamaliza.
Sawa.
Sawa, tusaidie mganga.
Ondokeni hapa. Nendeni huko mlikotoka. Mtakikuta kitu njiani. Mkibebe. Muondoke nacho, muone nacho nyumbani.
Sawa mkuu.
Sawa?
Sawa.
Sawa mkuu.
Wazambe.
Haujui.
Haujui.
Wazambe.
Haujui.
Haujui.
Lomba.
Inajenga.
Najenga.
Lomba.
Inajenga.
Inajenga.
Nendeni. Mkibebe. Muondoke nacho, muone nacho nyumbani.
Mwanangu tufungue. Oya. Tumetoboa mwanangu.
Unafungua wewe, anafungua mimi.
Acha nifungue mimi.
Mimi sijui nimekibeba. Acha nifungue mimi.
Ila kweli.
Pata mtoto mmoja mkali. Tari.
Hussein. Hussein. Wewe umepatwa na nini Hussein? Hussein. Hussein. Hussein, acha masiala bana. Wewe Hussein. Oya.
Ongea.
Mganga, nimerudi. Tulipotoka mahali hapa, tumefika pale tukakuta kile ulichotuambia tumekibeba tukipeleka nyumbani. Lakini sasa alivyokifunua mwenzangu kaanguka, kapoteza fahamu. Mpaka sasa hivi hajaamka. Nisaidie mganga.
Tatizo dogo sana. Nitakupatia dawa ya makibuyu. Utaenda utampaka pale kichwani, utaizungusha, ataamka. Shika hapo. Nenda.
Zumba! Wazombi! Mganga! Zumba! Tunaenda kweli. Ndivyo ilivyokuwa.
Mwanangu. Dase pole sana. Pole sana. Sasa sikia. Nipe dakika hizi. Dakika hizi. Nakuja mwanangu. Waniende hivi, nikirudi tuisolve issue.
Haina shida.
Issue ndogo usijali. Awe mwanangu sana usijali.
Nisaidie ndugu yangu. Nisaidie.
Fresh.
Nisaidie.
Chap dakika zero nakuja.
Haina shida.
Ah, poa.
Haya poa.
Ah, poa.
Karibu.
Afande Baraka, nimekwenda nimefika katika eneo la tukio. Nimethibitisha ule mwili upo sawa. Kuna kijana mmoja yuko pale ofisini, atachukua moja kwa moja atawapeleka pale. Kwa cha msingi ukifika pale mchukue moja kwa moja mtuhumiwa, mwekeni ndani. Sawa. Mimi naenda kwenye majukumu mengine.
Waima.
Oya. Oya, mbona sielewi? Oya.
Jamani, huyu tena akawaje? Kuna nini jamani? Kuna nini?
Oya.
Kuna nini jamani?